Inawarudia wao, yani aliyopaka kinamrudia, yani kinarudi kwenye kichwa chake, mabaya ambayo wamepanga katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Danieli akafanyiwa mipango ya kwamba ingie kwenye tundu la simba wamrarue. Bible yangu inaniambia kwamba Mungu akaweza kumdeliver na simba. The Lord deliver. They're planning evil against you. They're planning evil against your family. They're planning evil against your business. They're planning evil against your marriage. They're planning evil against your ministry. But I came with the word of the Lord. Whatever they have been planning, whatever they've been planning, it is coming back to them. Achimbaye shimo atatumbukia, akubarikie atabarikiwa, akulanie atalaaniwa, akupangia. In the mighty name of Jesus Christ, their strategies and their plans have been swept. In the mighty name of Jesus Christ, I came to declare and to decree any plan they've been planning against your life right now, it is not going to succeed. I don't know if I have some believers inside here. It is not going to succeed. I came to declare to ilikuwa ni roho ya kukubeba, ilikuwa ni roho ya kukumaliza. I don't care ni nini kimekunywa damu yako, but by the anointing that is in my life, I came to declare tonight, any plan of the enemy to kill you before time, it is not going to succeed. In this December, you are going to cross over to 2025 with power. Nobody under this anointing will die before their time. In the mighty name of Jesus, every barriers before you, I take them out. In the mighty name of Jesus, every barriers before your life, every barriers before your marriage, every barriers before your finances, in the mighty name of Jesus. Ninasikia ndani ya roho yangu kuna malango 12 yanafunguliwa kwa sababu ya mwezi wa 12. Kuna watu wanapokea neema kubwa kubwa 12. Kuna watu wanafunguliwa malango 12. Kuna opportunities 12 zinaachiliwa. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, neema ambayo nimebeba ikusaidie, neema ambayo nimebeba ikuinue. Ingekuwa mimi ni wewe, ningepiga vigelegele, ni maana kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Hii madhabahu siku ya leo, maandiko anasema ya kwamba usikubali damu yangu imwagike chini Baba, na mimi natangaza damu yangu haitaweza kumwagika chini. Ni nani mwenye anaamini damu yake itamwagika chini? Apigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Ni nani anaamini damu yake itamwagika chini? Apigie Yesu zaidi ya hapo shangwe. Ingekuwa mimi ni wewe, ningesimama, ningechapia Yesu makofi. Damu yangu haitamwagika chini, uzao wangu hautakufa.
Ambia mwenzako sitakufa before my time. Ambia jirani yako sitakufa before my time. Gusa mwingine mwambie sitakufa before my time. Katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini? Kweli? Gusa jirani yako muulize unaamini kweli? Muulize tena unaamini?
Hawezi ukakufa before your time. There is no way you can die before your time. Na mimi natangaza kama mimi ni baba wa hii madhabahu niliyepakwa mafuta na Jesus, you will not die before your time. You will not die before your time. Maandiko anasema Isaya akatumwa, akaenda kwa Hezekia akamwambia, panga vitu vyako unakufa. Maandiko anasema ya kwamba Hezekia akageuka ukutani, hakuanza kuuliza uliza watu, akaanza kukumbusha Mungu kutolea vile tumekutumikia usiku na mchana. Tunamkumbusha Mungu leo vile tumekuomba Baba, tunamkumbusha wakati watu wamepanga mauti, habari maandiko anasema habari ikageuka, akaambia rudi haraka Isaya, nenda umwambie Hezekia nimemwongezea miaka 15. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wanaongezewa 15, wengine 3, wengine 45, wengine 100. Ninasema kuna watu wanaongezewa, na sio tu miaka unaongezewa, hata baraka zinaongezwa. Ilikuwa ni namba 15, inaweza kuwa zaidi ya 15, inawezekana ni vitu 15, inawezekana ni kazi tofauti 15, inaweza kuwa ni baraka tofauti 15. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, opportunities zinakuja upande wako. Mwezi wa 12 watu wanapokea neema mpya, neema mpya kwenda mbali, neema mpya kuinuka, malango kufunguka 15, wengine mataifa ambayo utatembea 15. Ninaanza kutabiri kwa sababu ya mwaka wa 2025. Kuna watu wakiingia 2025 tayari programu yenu imepangwa 2024. Yaani ukiingia from January ni malango na malango na malango na malango na malango na malango na malango, yani 15, number 15. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, hiyo namba 15, 15, 15, vile aliongezewa miaka 15, yani hizo milango ukipata 15 huwezi zimaliza, maana ni nyingi mno. Wakijaribu kufunga ingine iko wazi. Revelation chapter 3 verse 7 inasema, see before you I have set an open door which no man can able to close. Weka mikono juu, sema asante Yesu, because milango imefunguka 15, akaongezewa miaka 15. Ni nani anaweza laani aliyebarikiwa na Mungu? Ni nani anaweza shusha aliyeinuliwa na Bwana? Ninatabiri katika jina la Yesu, baraka zako zinaongezwa times 15. Miujiza kwa jina la Yesu. Aliandikiwa habari ya sukari, hiyo sukari tumeiondoa kwa jina la Yesu. Aliandikiwa habari ya ukimwi, hiyo ukimwi tumeondoa kwa jina la Yesu. Niko na watu ndani ya nyumba ambao leo maisha yao yanabadilishwa. Aliandikiwa habari ya UTI, in the mighty name of Jesus Christ. Ningekuwa mimi ni wewe, ningekuwa naomba kuliko kawaida, because kuna vitu tayari naona vinaachiliwa, na wale wanaomba ndivyo wanavipokea. In the mighty name of Jesus Christ. Yani kuna neema isiyo ya kawaida inaachiliwa ndani ya hii nyumba. Kuna neema isiyo ya kawaida, upako usio wa kawaida. Pokea kwa mara ya kwanza, pokea kwa mara ya pili, pokea kwa mara ya tatu, in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo kazi yako ilikamatwa, ndio hiyo inaachiliwa. Hiyo biashara yako ilikamatwa, hiyo delay ambayo umekuwa naye every time, hiyo rejection ambayo umekuwa naye every time, receive, receive, receive favor, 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 favor. Receive multiplication, multiplication, multiplication. Receive right now. Let the glory of the Lord walk with you in December. Let the anointing of the Lord walk